Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Darwesh TV, leo tumekutana na huu mti hapa. Huu ni mnywenywe. Huu ni mti wa mnywenywe. Kuna tofauti kati ya mti wa mnyonyo na mnywenywe. Huu tunaozungumzia hapa unaitwa mnywenywe. Mti huu asilimia kubwa sana unapatikana sehemu zenye mito ama sehemu zenye kupita maji maji, ndio unapatikana huu mti. Leo Darwesh TV imekuandalia faida mbili ambazo zinapatikana katika huu mti. Faida ya kwanza tutazungumzia juu ya maradhi ya bawasiri. Wengi wanateseka na bawasiri, wengi wanawafuata watabibu wakubwa na wataalamu wenye kujua bawasiri, lakini wanashindwa kupata uponyo kutokana na dawa zao. Basi leo tunatoa faida. Unaweza ukajitibia bawasiri popote ulipo endapo utakapoupata mti huu. Ni vipi utaweza kujitibia? Kitakachopaswa ni kuutafuta mzizi wake huu mti wa mnywenywe. Huu mzizi wake utauchimba na kisha utakatakata vipande saba. Hivi vipande saba ndivyo utakavyovichemsha, alafu vinatumika kwa ajili ya kunywa na kujifukiza sehemu penye shida, ama katika ule mgolo wako au katika bawasiri yako. Utakunywa kikombe cha kwanza na kikombe cha pili utachemsha, utaweka katika kinu. Ule mvuke ndio utakaojifukiza katika lile shida yako, katika lile tatizo lako au katika ule mgolo wako. Utatumia kwa muda wa siku 7 biidhnillah, Allah akipenda, ilo tatizo litakwisha kabisa. Hilo tatizo litakwisha, na pia utasikia tu kwa jirani tu, fulani anaumwa, fulani anaumwa maradhi ya fulani anaumwa. Wewe halitokurudia tena ukilitumia hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fanya kwa imani moja. Na faida ya pili tutazungumzia juu ya wakina mama au wanawake ambao wenye kujaa maji ukeni mwao, wenye kujaa maji ukeni mwao. Dawa hii ndio suluhisho la hiyo shida au ndio suluhisho la hilo tatizo lako. Ni vipi unaweza kuyaondoa hayo maji? Utachimba mzizi huu na kisha utatumia kujifusha ama kujifukiza ule mvuke wake katika uke wako kwa muda wa siku 7 biidhnillah, Allah akipenda, hilo tatizo nalo litakuwa limekwisha. Tutumie huu mti ama tutumie hizi dawa kwa sababu hizi ni dawa za asili, na sisi binadamu miili yetu ni natural body, eh? Kwa hiyo inatupaswa tutumie natural cure, tiba za asili. Hii miti ina faida nyingi katika miili ya binadamu, na hii miti haina chemical wala haina sumu. Tutumie hii, Mwenyezi Mungu atajalia biidhnillahi, ila inapaswa unachokitumia ukijue. Usitumie miti bila kujua faida yake, usitumie mti bila kujua kwamba itakuletea madhara gani ama itakuletea faida gani. Hilo ni angalizo, eh? Tutumie kile tunachokijua, usitumie kitu usichokijua. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio somo langu la leo na ndio faida yangu ya leo. Pia fuatiliaji wa chaneli yangu ya Darwesh TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu, kucomment, kulike na kushare ili upate muongozo na mwendelezo wa masomo mengine. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.